Al Kheri Online TV.
Nina maelezo mafupi kabla ya jawabu ya swali hili. Watu wote duniani wanaozungumza masala ya nia, mkononi kwao wanayo hadithi namba 1 kwenye Sahihu al-Bukhari. Ukifungua Sahihu al-Bukhari ni hadithi namba 1. Ukifungua Sahihu Muslim ni hadithi ya 198 hakadha. Lakini Sahih al-Bukhari hadithi ya kwanza kabisa. Watu wote hiyo wanaosema nia hadithi yao ni hiyo, na wote hapa mnaijua. Inasema innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, ila akhir alhadith. Hii ndio hadithi ya nia. Lakini tuna hadithi zingine zinazotaja vitu vingine na nia ikatajwa, kama masala ya saum, la siyama liman lam yubayyit an-niyya bil-laili, hana saumu mtu ambaye hatonuia usiku. Lakini hadithi mama kwenye mlango wa nia, ukisoma vitabu vyote vya sharia, hata hivyo vya hadithi vyote, tunapofika kwenye babu nia, hadithi inowekwa ni hii, innamal a'malu binniyati. Mnanielewa? Nashukuru kama mnanielewa. Sasa hayo ni maneno matakatifu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nalotaka lieleweke leo. Mtume wetu hajawahi kutupa taarifu ya nia. Yaani mtume hajawahi kuarifisha nia. Unajua taarifu ni nini? Taarifu ni definition. Yani ni kuelezea kitu ni kitu gani, sio? Haipo hadithi mtume kasema nia ni jambo kadha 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 kabisa. Tumefahamu? Tunapotaka kuelewa sasa nia ni nini, kuna mahali tutakwenda. Tutakwenda kwa watu. Wako watu ambao mtume kawaacha wao na akatuambia wazi, al-ulamau warathatul anbiya, wanachuoni ndio warithi wa mitume. Na wanachuoni ni warithi wa mitume, lakini hawakumrithi sendos, hawakurithi makoti ya mtume, na mitume hawarithiwi, sio? Nahnu maashara al-anbiya la narithu wala nurath ma taraknahu sadaqa, sisi mitume haturithiwi wala hatumrithi mtu, tunachokiwacha ni sadaka ya watu wasiojiweza. Sasa mtume karithiwa elimu, na mwenyewe kathibitisha kama pana watu wamerithi elimu, al-ulamau warathatul anbiya. Sasa kama mtume hukutuambia nia ndo nini, tutajuaje sisi? Hatuna dhiki, tutakwenda kwa wale warithi wake. Wale warithi wake watatueleza nia ni kitu gani. Hadi hapa mnanielewa? Taarifu ya nia tunarudi kwa ulama, ndo wanaotuambia nia ni kitu gani. Na ukirudi kwa ulama majibu yamepatikana mengi tu. Majibu rajih, mashhuru, mansusul mukhtarul mufta bihi, majibu safi ni haya: an-niyatu qasdu shay'i makrunan bifilihi. Yani ukiulizwa kitabu gani vimejaa, vinavyosema hivi ndio vilivyojaa. Sasa an-niyatu qasdu shay'i makrunan bifilihi, nia maana yake ni kulikusudia jambo, ilo uko kukusudia ukuunganishe na kulitenda. Yani ni wewe kukusudia nataka kula ili iitwe nia. Hapa unapokusudia kula na ule hapo hapo. Ukikusudia kula halafu ukala kesho kutwa, hii haitwi nia, inaitwa azima au azmu. Kuna farka kubwa kati ya nia na azmu. Kuna kunuia na kuna kuazimia. Mnanielewa hivyo? Ukisema bana, mimi nataka kuoa lakini nitaoa mwaka 2027, we hujanuia, we umeazimia. Umeazimia, umeweka lengo la kuoa lakini hujanuia. Anayenuia ili ile nia yake iitwe nia, iwe ni kunuia sambamba na kutenda hicho anachotaka. Mpaka hapa tunaelewana? Huu ni utangulizi sana kuja kwenye jibu. Aliyetoka nyumbani akasema nimenuia kusali, halafu njia nzima anatia story, anaongea na watu, anafanya yake, lakini anaswali huyu. Akifika hapa anaendelea, huyu hajanuia. Huyu nyumbani aliazimia kusali. Tunafahamu? Ili iwe nia. Na mimi nina hadithi chungu nzima za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume amesema, Miftahu salati tahara, miftahu salati tahara wa tahrimuha takbira wa tahliluha salamu. Ufunguo wa swala ni kujitoharisha. Pale unapojitoharisha tayari swala ushaifungua. Katikati ya swala au tahrimu, yani kuhirimia kwake ni takbira, na mwisho wa swala ni salamu. Sasa aliyenuia nyumbani maana yake kashaanza kuswali. Sawa? Sasa kama kaanza kuswali mbona anatembea? Na miongoni mwa vinavyobatilisha swala ni matendo mengi kwenye swala. Afalu kathira. Matendo mengi ukitenda huku una swali. Matendo mengi yasiyokuwa swala ukiyatenda ndani ya swala, swala batili. Mnanielewa hivyo? Sasa aliyenuia nyumbani na ametoka zake huko Magomeni Mapipa hadi hapa ndo kaja huyu kaswali njia nzima, na hii haikubaliki. Mnanifahamu? Sasa haya ni maneno ya ulama na tuna utitiri wa vitabu vinavyosema hivi ninavyosema hapa. Bana nia bana iko moyoni. Sasa mimi nishanuia toka nyumbani, nishaweka moyoni huko. Maneno haya mazuri anasema mahallu niyati alqalbu. Nielewe, mahallu nia alqalbu. Sasa hapa kuna khilafu, wanasema wengine talaffudhu biha bid'a, talaffudhu la. Haya maneno yenyewe haya yaliyosema mahallu nia alqalbu, nayo pia sio hadithi. Atuelewane vizuri na tutaelewana tu. Mtume hajawahi kusema mahallu nia alqalbu, na hiyo sio hadithi. Atakaye kwambia mahallu nia ni hadithi, kama huwezi kumjibu nite mimi, nite nimkute hapa, alafu anaambia hiyo hadithi imeandikwa wapi. Hayo ni maneno ya mwanachuoni tu. Wale Mtume alituambia ndo warithi wetu hao. Warithi wetu baadhi wamesema ni moyoni, na warithi wengine wa Mtume wamesema kuitamka ni swafi. Kuitamka ni swafi kabisa. Innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ila al-lisanu ala ma fil fuadi dalila. La yujibannaka min al-khatibi khutbatahu illa idha kana ma'a al-kalami dalila. Kitabu Allahi wa sunnati nabiyihi aqwa wa aqwa muqila. La yudhkaru kutubu sawalifi indama talaa al-fajru faqta al-qindila. Ndo maneno ya wasomi. Alfajiri ikitoka zima kibatari. Usiwashe kibatari usiku mpaka saa 4 asubuhi bado unawasha kibatari, utakuwa mwanga. Uchawi tena. Jua linawaka una kibatari. Maana yake ikisomwa Qur'ani na maneno ya Mtume, mengine hayaruhusiwi. Kwenye jambo ikiwa Qur'ani haikusema na hadithi haipo, vibatari vinawashwa. Ndio uwanja wa kila mtu ajitahidi tena, sio? Utammimu ibara. Mpango wa kutoka Kariakoo umenuia kuja sali hapa, ukafika ukaingia kuswali, alama yadhharu liya wallahu a'lamu, swala ni batili, wallahu a'lam.
Unaangalia Al Kheri Online TV.